Kuhusiana na chumba cha somo.
Ndoa yako.
Usimwambie kuhusu nini?
Ndoa yako.
Na hapa sitaki kuyumbayumba wala kupoteza wakati. Mtu ambaye hutaki kumwambia kuhusu mambo ya ndoa yako ni huyo mtoto wako.
Mwanangu.
Unamwambia ili iweje kwanza? Unaanza kumwambia matatizo ambayo yapo kwenye ndoa yako, migogoro kati ya baba yake sijui ni mama yake ambayo ipo kwenye ndoa yenu, ili iwe nini? Unataka huyu mtoto wenu afanye nini? Unakuta kabisa mzazi pengine ni wa kike, yani mama yuko na mwanaye anajimaliza na hey, I say hivyo ngoja nikwambie kitu mwanangu, mwanangu usinione hivi. Yaani hapa nilipo nina wakati mgumu sana huyu babako aise. Nina wakati mgumu sana huyu babako. Yaani kwanza babako. Hivi unajua ni ule baba kilaza, yani baba ambaye hata hawajibiki. Eh? Hey. Aise jamani, wakati wanawake wenzangu wapata, aise yani huyu baba yenu ni bure. Huyu baba yenu ni bure kabisa, yani ni bure kabisa, hamna kitu. Hamna kitu jamani. Hauwezi amini mwanangu. Jana babako nimemkuta na message za wanawake. Jana nimemkuta na message za wanawake. Nakwambiaje nyota, mimi nishawahi kumkuta mama anawaambia watoto wake, ashakumsima tusi, kwamba mume wake ambaye ni baba wa hao watoto jogoo hapandi mtungi. Wallahi nakwambia.
Ah, Yusta.
Aya. Sasa mimi
Yusta.
wewe mimi nilihisi kama kizunguzungu, unajua nilihisi kama vile nimepigwa na kitu hivi kichwani. Niliishiwa nguvu, nikageuka. Nikasema hivi kichwani kweli zimo. Anaambia watoto wake ili iweje?
Watoto wenye umri gani?
Nakwambia hapo yule mmoja, yani yule nikimwangalia, hamna hata mtoto wa kidato cha kwanza pale.
Maskini kweli.
Katika kabisa katika watoto wake alikuwa anawaambia, na kuna kitoto cha kike, kuna kitoto cha kiume hapo, anaongea nao anawaambia.
Manake anawafundisha nini hawa?
Sielewi mimi na wewe, labda pengine nyota wewe unaweza ukaelewa au msikilizaji akaelewa nini ambacho yule mwanamke alikuwa anamaanisha kuwaambia vile watoto wake.
Unajua, mbali na kuwafanya watoto wamchukulie baba ni mtu wa ajabu, anawatengenezea, anawakuza kisaikolojia hawa watoto. Kitu cha kwanza anawatengenezea waende kujaribu
Sio mama ndo anaonekana ajabu. Yaani kwa sababu kwa mfano kama kile cha kike kile kikaa tu kinacheka. Na yeye mimi nimetumia tafsiri hapa kuzungumza, lakini yeye kanyoosha maelezo ninavyokuambia.
direct,
Kaeleza kabisa kwamba baba yenu nakwambia yule kwanza yani inavyoonekana kama kulikuwa hakuna maelewano kati ya hawa wawili. Baba kama vile halizingua. Sasa mama kwenye kutoa sumu akaona hawaelezi watoto wake. Kwanza baba yenu leo ni muda nakwambia anafanya kumvumilia tu. Hakuna majambo huko nakwambia.
na anaishi naye.
Yeah.
Mkipasuka mnasema oh bwana, wanajeshi wakorofi, wanaume.
Sasa wewe unamwambia huyu mtoto wako ili aelewe nini? Ama yani lengo lako wewe mwanamke au mwanaume, unakuta wapo kina baba wengine nao wanazungumza na wake zao, watoto wao kuhusiana na matatizo ya wake zao, ambayo yule mtoto huyu ni mama yake. Anaanza kumuelezea changamoto anazozipata kutoka kwa mama yake, yani ambaye ni mke wake yeye, anamuelezea mtoto wake kwamba mama yako yule usimuone hivi, mama yako mimi ananichanganya, mama yako hivi na vile, mama yako hivi na hivi, mama yako hivi na hivi, ili iwe nini eti baba? Kwa nini usinyanyue hiyo miguu yako kwenda kuzungumza na mshenga? Kama pengine kwa nini usiende kumwambia bwana mshenga, yule mke ambaye mimi nilikutuma uende kwao kuna 1 2 3 4 5 6.
Hey.
Unamwambia mtoto wako ili iweje? Ili ajue mama yake ni mwanamke wa namna gani. Ili wajue kwamba baba yake ni mwanaume wa namna gani.
Eh?
Isije katokea kesho nimefanya maamuzi mimi nikaonekana kama vile hapa mimi ndio mkosaji, kumbe matatizo hapo kwa baba yao. Msione hapa mnakula, mwingine akamwambia msione mnakula, mkazani kichakula ni baba yenu nakwambia. Baba yenu nakwambia sio wajuzi wa jana wala leo. Kuanzia juzi mnakula ni jasho langu mimi hapa. Sijui mnanielewa vizuri, li baba yenu ulipo tu pale limekaa kaa tu. Kaa jiwe.
Ah,
Eti unaongea kauli hizo ili iweje?
I say.
Ili huyu mtoto afanye nini yani katika kama hayo malalamiko sio maelezo. Shamkuta mimi kuna baba mmoja anamuelezea mtoto wake wa kiume jinsi mke wake alivyo hajisafishi vizuri.
Ah.
Wallahi. Na kama ilivyo tabia yako, na sijui kama umekoga leo. Ongea mbele ya mwanae. Mamako huyu jana hajaoga nakwambia, uko ndani pia tupu.
Hivi ile ni elimu au nini?
Mimi sielewi. Labda pengine msikilizaji anaweza akawa anaelewa hivi iwa inakuwaje, unawezaje kwanza kuzungumza vitu kama hivyo? Unamwambia huyu mtoto ili akamwekee maji bafuni mama yake akoge, akamsugue mgongo, akamsafishe ili ilopui alisinuke, ama vipi? Unamueleza huyu mwanao kwamba baba yake jongoo apande mtungi, unataka akampandishe yule jongoo ama afanye vipi? Au akajaribu ama yani afanyeje? Yani wewe mzazi, we mwanamke, we mwanaume ambaye una tabia ya matatizo yako na mke wako au matatizo yako na mme wako, unamueleza mtoto wako, unataka aelewe nini, unataka ajifunze nini, ama unataka ashuhudie nini mnapofanya vitu vya namna hii. Hebu mwache huyu mtoto awe mtoto, alafu mshirikishe yale yanayompasa. Hii ndoa ni yako wewe na huyo mwenzi wako.
Sijaona mengi Yusa.
Ye.
Haki ya Mungu.
Hujakutana nayo hata machache.
Yaani sijaona mengi.
Nakwambiaje, hata hayo machache bado hujakutana nayo nyota. Kuna vitu na kuna watu.
Unajua mimi bwana, nilivyosoma tu hapa usimwambie kuhusu ndoa yako. Ukaja mfano mmoja ambao niliona kitu cha ajabu sana. Mama alikuwa anamsimulia mwanae wa kike.
Wa umri gani?
Mkubwa tu, mkubwa, yani 18, 19, mkubwa.
Ndio.
Unajua anamsimulia siku ya kwanza alipokutana na baba yake kwamba bwana, mimi bwana sio kukutana ndani, kukutana mazingira.
Baba yake, subhanallah.
Kwamba bwana, unajua mimi kipindi hicho mama alinituma dukani niende kununua sukari. Baba yako akanilipia. Kwa hiyo alivyonilipia sukari akataka sukari. Umeona? Kwangu niliona jambo la ajabu.
Akamwambia hivyo bintie.
Hivyo vizuri. Sawa, kwangu nikaona ause. We, kumbe kuna makubwa zaidi ya hayo. Sijaona mengi. Haki ya mama nakwambia.
Nakwambiaje, hata hayo machache hujayaona. Hujayaona. Nakwambia na nyingine nikakuta kabisa kwamba mama wamekwaruzana huko na mwenzie. Sasa anapanga majambo na watoto wake kumfanyia ubaya yule baba. Kwa sababu tayari kashayaeleza ya kuyaeleza yale mazonge, ili wale watoto wakishirikiana sasa kuja kufanya ubaya, watoto wafanye kwamba ni kwa sababu kwamba baba anastahili kumfanyia hichi ambacho tunamfanyia kutokana na mama alivyotuambia.
Huenda ndio sababu ya hawa wa mama kuzungumza hayo mbele ya watoto wao.
Na si sawa, kwa sababu wewe kama ugomvi ni wenu nyinyi, usilazimishe mtoto aingie kwenye magomvi yenu. Kama wewe umegombana na mume wako, ni wewe na mume wako. Tafuteni namna ya kumaliza hizi tofauti zenu. Na wapo wanaume akikosana na mkewe huko atatoka na kwenda kuzungumza mbele ya watoto. Mmemwona mama yenu alivyomjinga, mmemwona mama yenu alivyompumbavu, anafanya vitu vya ajabu, sijui nini. Anaanza kueleza sasa zile changamoto ambazo anakutana nazo mbele ya watoto, ili watoto wamuone kwamba mama namna gani, mama anazingua. Kwa hiyo baba anavyofanya ni sawa sawa, kwa sababu mmemsikia baba anavyosema. Sasa pale unaweza ukakuta labda mama yule hekima anayo, wakati yule mumewe anamvua nguo mbele ya watoto wake, anaivua nguo ndoa yao, yule mama pengine anaamua kukaa kimya. Sasa wakikutana machizi wawili, ndio pale unapopata habari mtaani. Kama ndo kugawa watoto sasa, ndo kama wataamua kwenda kwa upande wa mama, upande wa baba, watajua kwa watoto wapo tu, wataangalia maslahi yao, nani huwa ambaye anakuaga sana upande wao. Sasa ukikutana wale ambao hawaelewi, ndio unaona tu kuna wengine watoto wengine wanabaki kama wapenzi watazamaji, lakini kichwani huwa wanajiuliza mengi sana. Yaani anakaa tu, nishakuta wazazi pale wanatiana kasheshe, alafu kuna vitoto viwili vipo upande wa mama, alafu kuna kimoja kiko upande wa baba, alafu kuna mmoja ikakaa tu anatizama ile picha. Lakini ukiutizama uso wake upo kwenye tafakuri. Yaani uko kwenye tafakuri kubwa, najiuliza maswali ambayo siwezi kuyaona kwa kuitizama sura yake, lakini ila sura ukiangalia unamuona kabisa mtoto yupo kwenye tafakuri. Na ishe kukutana na mtoto mmoja ambaye yeye alitoroka nyumbani kwao, akamwambia mimi siwezi maisha wanayoishi baba na mama, tafrani kila uchao, siwezi, naona anachanganya akili, kwa hiyo mimi nimeamua kuondoka.
Nimeshakutana na mtoto mmoja mdogo mdogo, yuko darasa la pili la tatu. Si unanifahamu tena mwanao?
Ndio.
Nacheza naye pale.
Kama kawaida yako.
Ehe, akasema, aise mtoto mdogo sana. Akasema, Anko Nyota, mimi natamani ningezaliwa sehemu nyingine lakini sio nyumbani kwetu.
Kwa nini?
Sikutaka kuhoji sana kwa nini. Lakini huenda kuna tafulani ambazo huwa zinatokea nyumbani.
Na mtoto anazishuhudia.
Unampa stress mtoto mdogo.
Kuna vitu anashirikishwa na mama yake au baba yake ambavyo yeye anaona hivi, mimi vinanihusu nini? Mimi mbona sielewi? Unaniambia baba ili iweje yani? Mama unanishirikisha matatizo yako na baba ili mimi nifanye nini?
Unajua kwenye mimi utotoni mwangu nilikuwa namuona mama yangu ndio mwanamke mzuri kuliko wanawake wote ambao nimeshawahi kuwaona.
Sawa.
Na nikawa namuona baba yangu ndio mwanaume handsome kuliko watu wote ambao nimeshawahi kuwaona. Na nikawa niko proud.
Kwani sasa hivi unamuonaje babako na mamako?
Tulia wewe, usinichimbe.
Ah, mwenyewe umetaka kuchimbwa.
Ngoja sasa. Nikawa najiona niko proud sana na ile familia.
Naam.
Sana. Hata kama sipati vitu vyote kama wanavyopata watu wengine wanavyonisimulia shule, lakini nilikuwa niko proud sana.
Na familia yako.
Nikaamini kwamba hata watu wengine pia kwenye familia yao hivyo hivyo. Sasa once inapofika stage mtoto mdogo anasema anatamani angekuwa na mama mwingine na baba mwingine, manake yani huyu kachoka akili.
Sijui unaelewa vizuri. Na aliyemchosha ni huyo babake na mamake, kutokana na tabia zake.
Kama kachoka akili, atafaulu vipi? Atafanikiwa vipi?
Wapi saa ngapi?
Unamtengenezea nini kwenye maisha yake huyu mtoto?
Unataka aje kuwa baba wa namna gani? Ndio, na ndio maana utakutana na vijana kwamba nani mimi sioi. Akikumbuka mtiti mamake alikuwa anaufanya, tabia za mamake, anaona nani? Wanawake wenyewe ndio ile sampuli ya mama, over my dead body. Amekaa zake hapo ametulia. Unakutana na watoto akisema nani? Mimi. Juni Julai ile niliyoiona kwa baba yangu akimfanyia mama yangu ile shengesha. Subutu wewe, sifanyi hilo balaa, siingii huko. Kwa hiyo jamani, narejea tena. Hizi nyumba hizi, hata nyewe wenye chumba kimoja na mkawa na watoto pale kitandani, si mnakuwa nyewe wawili na mnashuka lenu na watoto wanashuka lao. Basi tumieni hiyo privacy ya shuka hiyo, kwamba yale yenu yabaki tu ndani ya hilo shuka ya kwenu nyewe wawili, ndio maana mkashia shuka. Hata kama watoto mnalala nao kitanda kimoja, hata kama mnalala nao chumba kimoja, uende wengine mmewatandikia chini afu nyinyi ndio mpo kitandani. Huo utengano wa umbali huo, basi hayo ya kwenu pia yaekeni kwa umbali huo, msiwashirikishe hao watoto. Watoto wapeni yale yanayowastahili na sio hizo mambo yenu ya kwenye ndoa. Waacheni kabisa, msiwakomaze wala msiwaharibu akili zao
Wanatuharibia kizazi.
kabisa. Tunakuja kuwa na wanaume wa ovyo, wanawake wa ovyo. Kwa sababu gani? Kuna mama mmoja wa ovyo aliamua kutoa mambo yake ya kwenye ndoa akamshirikisha mtoto wake. Kuna baba mmoja wa ovyo akaamua kutoa madhaifu ya mkewe akawashirikisha watoto. Anaona mwenyewe sifa linavyoongea mwenyewe linaona sifa. Lakini kuna wanaume mashallah, kuna wanawake alhamdulillah. Aka ukimwangalia hivi tena kuna watoto wenyewe tu kuna wakati wanafanya kusikia tu. Mimi nishakutana na kitoto kimesikia mazito, lakini baba na mama hawajui kama yule mtoto ameyasikia yale mazonge yao. Kitoto kimekaa kinalia. Anasema mama yangu sijui kwa nini anavumilia vile vitu. Alafu wakikaa wenyewe sebuleni wanajifanya wanapendana, wanavocheka, utazani mama uguli maumivu, kumbe kapigwa afai. Lakini mama akitoka ajikaza wala achechemei. Wakiingia ndani huko tena kitoto sio kimeamka, mwenzangu kinakwenda zake kushii, kikasikia varangati. Akawa anasubiri asubuhi amuone mamake atakuwaje. Hawa si wamegombana usiku. Haka
Huenda waligombana kwa vitu vingine. Huenda mtoto hakuelewa.
hajasikia huyu akinung'unika wala.